Tumaini katika tufani. Karibu mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa masomo ya kichwa kinasema tumaini katika tufani. Yeremia 29 aya ya 11 asema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, si mawazo ya mabaya, bali mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Katika siku hizo tulizo nazo, siku zenye changamoto, siku za magonjwa yasiyokuwa na tiba, siku za vita zinazoibuka mchana na usiku katika mataifa, siku ambazo tumewazika wapendwa wetu ambao tuliwategemea na tukutarajia ya kwamba tutaachana nao kwa sababu ya kifo, siku ambazo hali ya maisha imekuwa ni ngumu, viongozi wakubwa kwa wadogo katika mataifa makubwa na madogo wamefanya kila wanaloweza kuhakikisha maeneo yao, mataifa wanayotawala, falme walizonazo, watu wao wanakuwa na heri. Lakini mwisho wa yote wanasema we have done all that we could, ni kusema tumeshindwa. Kwa hiyo lakini pamoja na wanadamu kushindwa, bado Mungu yuko mbinguni. Yeye huanzia pale wanadamu wanapoishia. Yeye huanzia pale madaktari wanapoishia. Yeye huanzia pale wazazi wako wanapoishia. Liko tumaini kwa Mungu. Yeye huanzia pale wafalme wanapoishia. Liko tumaini kwa Mungu. Ujumbe wa leo una somo linasema tumaini katika tufani, nalo limejengwa katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 4, Marko sura ya 4 aya 35 mpaka ile aya ya 41. Hapa kuna kisa cha Yesu siku ile amefundisha, na amefundisha kando ya bahari, na ndiyo siku ambayo alitenda muujiza kwa wanafunzi ambao waliokuwa wanavua samaki, wanafunzi ambao walikuwa wakifanya kazi ya uvuvi, na siku hiyo hawakupata kitu. Habari unaweza kuipata pia katika Injili ya Luka sura ya 5. Yesu baadaye, baada ya mkutano kuwa mkubwa umemsonga, aliomba chombo, akaingia ndani ya mtumbwi, akakaa ndani ya bahari, chombo kikasukumwa ili awe na nafasi watu wasimkaribie, ili apate wasaa mzuri wa kuwafundisha na sauti ifike mbali. Baada ya hiyo huduma siku nzima, kutwa nzima, akitenda miujiza, akiponya wagonjwa, akifanya hayo yote, baadaye Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo. Hiyo ilikuwa ni jioni. Yesu anapowaambia wanafunzi wake tuvuke kwenda ng'ambo, yeye alikuwa amechoshwa kwa sababu ya shughuli za kutwa nzima ya siku ile. Naam, Biblia inasema yeye alipoingia katika chombo akakaa kwenye shetli nyuma ya mtumbwi kule. Biblia inasema akajilaza vivi hivi. Maana yake ni kwamba alikuwa amechoka sana, hivyo alihitaji kupata muda wa kupumzika, na kwamba atakapofika ng'ambo, naam, apate kuendelea na mambo mengine yale hasa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Sikiza mpendwa, Yesu alipolala, wanafunzi wake waliendelea kukiongoza chombo. Aliyekuwa ameshika usukani alishika usukani. Yeye aliyekuwa anatoa maji kwa upao alikuwa anaendelea na hiyo huduma. Wale waliokuwa wanakaa wakizunguka kwenda kushoto na kulia ili kubalance mtumbwi usipate kuzama ama kuchota maji, waliendelea na hilo jambo. Wale ambao walikuwa wameshika kamba za kuchota upepo ili tanga lichote upepo ili kusukuma chombo, wao waliendelea na hiyo kazi, lakini Yesu alikuwa amelala. Sikiza mpendwa, katikati ya safari yao usiku ulikuwa unaingia na Yesu amelala. Biblia inasema mara dhoruba ikatokea, dhoruba kuu ikatokea, tufani ikapiga, upepo ulikuwa ni wa mbisho. Maana yake ni nini? Kwamba wao wanakwenda mbele, upepo unatoka mbele unarudisha nyuma. Mapambano yakawa ni makali, hawa wanang'ang'aniza kushika kamba, tanga lichote upepo, kusukuma chombo, lakini mawimbi ni makubwa, ni makali, yanasukuma chombo, kinainuka, kinajibamiza kwenye maji, kinainuka, mawimbi makubwa. Na watafiti wa mambo ya Biblia wanasema ukubwa wa mawimbi ulikuwa ni zaidi ya futi 6. Mpendwa, wanafunzi hawa walikuwa ni wazoefu katika kazi za majini, maana miongoni mwao walikuwepo wavuvi. Nazungumza habari za Petro, nazungumza habari za Yohana mwana wa Zebedayo, nazungumza habari za Yakobo mwana wa Zebedayo.
Hawa walikuwa ni wanafunzi ambao Yesu aliwakuta wakifanya kazi ya uvuvi. Hivyo hatuna shaka na wao na uzoefu wao wa kazi ya kusafiri majini. Lakini safari hii wanafanya kila wanaloweza, wanahakikisha kwamba chombo hakizami, lakini Biblia inatuambia chombo kikaanza kujaa maji. Sikiliza, wakati chombo kinaendelea kuchota maji, hao watu waliona sasa hakuna tumaini. Uzoefu wetu, uwezo wetu kama binadamu unaishia hapa. Lakini wao wakati wakinena hili jambo, Yesu alikuwa amelala. Kuna nyakati katika maisha Mungu ataruhusu upite mahali fulani. Mungu ataruhusu upitie uzoefu fulani. Mungu ataruhusu upitie changamoto fulani ili ujifunze katika ubinadamu wako, yako utakayoweza, pesa zitafanya, lakini na mengine waweza kufanya na pesa zako zikashindwa kuyafanya. Haujanielewa? Kuna wakati Mungu aweza kukuacha kwa cheo chako ukafanya unayoweza kuyafanya, lakini ikafikia mahali cheo chako kikashindwa kuyafanya. Kuna mahali waweza kuwa na nguvu za kufanya unayoyafanya, lakini ikafikia wakati nguvu zako zikashindwa kuyafanya. Hapo ndipo Mungu huanzia. Wakati wanadamu anapofanya, ikifikia wanaoishia hapo wanapoishia, hapo ndipo Mungu huanzia. Kuna wakati katika maisha wazazi wako watafanya, lakini itafikia wakati watashindwa, hapo ndipo Mungu huanzia. Kuna wakati viongozi wa serikali unaowatumainia wakuletee bei, wakupangie bidhaa, watakupa mbegu, lakini itafikia hawezi kuleta mvua, mazao unayoyapanda yanakauka. Hapo ndipo Mungu huanzia. Sikiza mpendwa, Mungu hutupatia nafasi ya kufanya ili tunaposhindwa tutafute namna ya kumtegemea na kumtumainia. Ndivyo wanafunzi wa Yesu walivyofanya wakiwa katika chombo, ikiwa ni hawa ni wazoefu wa kusafiri katika vyombo vya maji. Ilifikia wakati walishindwa, ilifikia wakahitaji kupata msaada. Biblia inasema ndipo wakaenda wakamwamsha. Inasema, Bwana, si kitu kwako ukiona tunaangamia, si kitu. Hivi kweli tunataka kufa hivi unakubali tufe? Nini maana ya kuwa na wewe? Nini maana ya kuhitaji wewe? Nini maana ya kusafiri na wewe? Kama umeweza kutenda makubwa hivi, nini inakushinda? Biblia inasema walimuita Yesu. Bwana asifiwe. Katikati ya tufani, katikati ya mawimbi makubwa yaliyokuwa yanapiga chombo kinataka kuzama, katikati ya bahari ambako hawaona mbele wala nyuma, gizani, hawaoni mtu wa kuwasaidia, Yesu anainuka. Yesu anaamka. Yesu anafanya alilolifanya. Biblia inasema Yesu alisimama akainua mkono wake na walitamka tu maneno haya, nyamaza kimya. Bahari ikakaa kimya, upepo ukakoma, na maandiko yanasema kukawa shwari kuu. Kuna nyakati katika maisha yako mawimbi yamepiga chombo ulicho nacho. Inawezekana kuna nyakati katika maisha mawimbi yamepiga biashara unayoifanya. Kuna wakati katika maisha, kuna wakati shetani ameipiga afya yako. Kuna wakati shetani anataka kudhamisha ndoa yako. Kuna wakati shetani anataka kudhamisha mahusiano yako. Kuna wakati shetani anataka kudhamisha kazi ulio nayo. Kuna wakati shetani anataka kudhamisha biashara unayoifanya. Ikiwa utakubali kusafiri na Yesu, ikiwa utakubali kumwalika Yesu katika hilo unalolifanya, hakika yake ni nini? Yesu utakapomwambia, kwa sababu uko pamoja na yeye, kwa sababu umesafiri na yeye, hayo yanayotokea katika maisha yako yeye atakemea, naam, yatanyamaza. Biblia katika kitabu cha Zaburi 107 sura ile ya 107 aya yake ni 28. Huu ujumbe wa kinabii Daudi aliuona wakati tukio linakuja kudhihirishwa kama tukio la kinabii, Yesu anapokemea upepo wakati wanasafiri wanafunzi wakiwa ndani ya chombo, yeye aliyekuwa amelala, naam, Yesu akadhihirisha ya kwamba yeye ndiye. Zaburi ile ya 107 aya yake ni ya 28 inasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aya ya 29, huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Aya 30 naipenda, inasema, ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Bwana asifiwe. Sikiza mpendwa, kuna wakati, kuna mahali katika maisha unatamani kufika. Kuna wakati katika imani unatamani ufike, kwamba kwa karama yangu natamani nifanye jambo fulani kwa ajili ya Bwana. Kwa mali yangu natamani nifanye jambo fulani kwa ajili ya Bwana. Natamani nifanye mkutano, natamani nilete watu kwa Kristo. Kwa nafasi yangu natamani nisaidie jamii. Lakini hapo bandarini unapotamani kufika, shetani atamani ufike. Shetani anashughulika na kesho yako. Lakini ikiwa utamwalika Yesu, ikiwa utamwalika Kristo katika safari ya hayo unatamani kuyaendea, hayo unatamani kuyafikia, ikiwa utamwalika Yesu utafika. Ni kweli kwamba njia yaweza kuwa imesonga, ndio. Njia yaweza kuwa ni ya mawimbi, ndio. Safari yaweza kuwa ni ya misukosuko, ndio. Yesu ametuhakikishia kufika salama, ametuhakikishia ushindi. Kama ambavyo wanafunzi walivyoona dhoruba wakaita Bwana, wakamlilia Bwana katika dhiki yao, walipokiona kifo kinakuja. Ni kweli kilikuwa kinakuja, lakini Yesu alipoitwa aliukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, nayo ikanyamaza, kukawa shwari kuu. Ikiwa kuna changamoto yoyote inayokabili mahusiano yako, ikiwa kuna jambo lolote ambalo limekuwa ni dhoruba katika maisha yako, linavuruga ndoto zako, linaharibu kufikia wewe kufikia destiny yako, natamani leo umwalike Yesu. Natamani leo umwambie Yesu. Natamani leo umkaribishe Yesu. Natamani leo tembea na Yesu. Mkaribishe Yesu. Ijapokuwa waweza kuona masumbufu ya maisha haya, waweza kuona huoni mbele, kwamba mbele ni giza. Katikati ya giza yuko Yesu. Katikati ya afya yako yuko Yesu. Katikati ya changamoto za kijamii zinazokuzunguka, watu wanaokuzunguka, ikiwa ziko nguvu za giza zinasumbua, tembea na Yesu, mwalike Yesu. Yeye huituliza dhoruba na kukawa shwari kuu. Hiyo biashara unayoifanya, yawezekana badala ya kupata faida unakuwa ni mtu wa hasara, na wakati fulani afya yako imekuwa ina shida, magonjwa yasiyokoma, kila ukipata pesa unaugua. Hiyo ni dhoruba. Na kuhakikishia, ikiwa utamwalika Yesu katika afya yako, Yesu ataleta ushindi, Yesu ataleta afya. Lakini habari gani kuhusu imani yako? Yawezekana umekuwa na mashaka, umesimama njia panda, unatamani kumfuata Yesu, unatamani kuwatumainia wanadamu, unatamani kumtumainia Yesu, lakini unatamani kuwatumainia waganga. Kwa sababu ya hiyo, imani yako imetetereka, na wakati fulani shetani ameleta mashambulizi ambayo umekosa ulinzi. Leo nakupendekezea, mwalike Yesu, mwamini Yesu, mkabidhi yote, mpe yote yeye. Ijapokuwa waweza kudhani amelala, hakika yake mwambie, atakutendea, atakupigania, atakupa nguvu, atakupa neema yote, atakupa baraka zake zote. Ninapokwenda kuomba, naamini ya kwamba somo hili limekusogeza karibu na Kristo. Ninaamini ya kwamba iko dhoruba iliyokuwa inapiga chombo chako. Ninaamini ya kwamba yako maumivu uliyokuwa unayapitia. Ninaamini ya kwamba ulikuwa umekosa tumaini, maana wakati fulani uliona Mungu si msaada kwako, Mungu si kimbilio kwako. Na kupendekezea leo mwalike Yesu. Na kupendekezea leo mwangalie yeye. Na kupendekezea, anasema, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiufungua mlango mimi nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula naye. Yako mengi Yesu anatamani akutendee, yako mengi Yesu anatamani akufanyie, ila kwa sababu haukuwa tayari kufungua moyo wake, ndiyo maana yako yaliyokusibu. Lakini leo naamini shauku yako ni kwamba sasa natamani umwalike Yesu. Mwalike Yesu, mwambie Bwana, kwa kweli katika safari ya maisha yangu nilitembea peke yangu, nilipitia maumivu makali, nilipitia changamoto zote ambazo nimekabiliwa nazo, lakini leo natamani kuanza na wewe. Mtumishi wako anapokwenda kuomba, ninapokwenda kuomba, mwambie Bwana, mtumishi wako anapoomba, ombi hili liguse moyo wangu, nami ninapoomba Bwana atakutendea.
Ikiwa ziko nguvu za giza zimekuwa zikikufunga, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni usiku ulale, ikiwa yako yanayosibu afya yako, ndoa yako, mahusiano yako, kazini kwako, Bwana atakusaidia, atakemea, nayo bahari itatulia, bahari itanyamaza. Utaona mkono wa Bwana na utakuwa shwari kuu. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, Baba wa rafiki na Mwokozi wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe sana. Kuna wakati kama binadamu watoto wako walitanga mbali na upendo wako, hawakukuangalia tena, hata wakatafuta njia zingine za kupata tumaini. Lakini wewe ni tumaini katika tufani, katikati ya tufani, katikati ya bahari, wanafunzi wakiwa wanakumbwa na mawimbi makali na upepo wa mbisho, wewe Bwana uliambia bahari nyamaza. Yako ambayo yanawasibu watoto wako, mimi mtumishi wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba Bwana hayo nayo yakanyamaze. Ikiwa ni magonjwa ya muda mrefu, Bwana yakanyamaze. Ikiwa ni migogoro katika imani, Bwana ikanyamaze. Ikiwa ni changamoto za kiafya, Bwana ukawaponye. Ikiwa ni changamoto katika biashara, Bwana changamoto hizo zikakome kwa jina la Yesu. Ikiwa ni watoto wako wamesetwa na mapepo, majini, maruani, vibwengo na aina zote za nguvu za mwovu shetani, ninaomba kwa jina la Yesu mapepo yote yakawaachie. Bwana, ukawafungulie watoto wako, ukawawezeshe kusimama imara, wakasafiri pamoja na wewe, wakale pamoja na wewe, wakakae pamoja na wewe, maana wamekualika katika mioyo yao. Asante kwa somo hili, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa sababu umesikia. Neema yako yatosha Bwana, maana tumeomba kwa imani, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Bwana akubariki sana.